Watu wa Tanzania, chama ni CHADEMA, sio CCM. Hiyo CCM endeni mtupe huko baharini. Watu wa Tanzania, hiyo chama cha CHADEMA ndio itakomboa hiyo nchi yenu, kwa sababu tumeona hii nchi yenu iko nyuma kabisa. Mwenye anaweza okoa hii nchi ni Tundu Lissu, Honorable Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye atakomboa hiyo nchi yenu, na kama mtakaa hivyo, hiyo nchi yenu itakuwa na aibu sana. Na mimi nawaomba watu wa Tanzania, muamke, toeni uchafu kwa masikio, fungukeni macho. Huyo mama Hassan Suluhu anawapeleka vibaya. Mnasema mnashiba nyinyi, mko na chakula, hatujakataa, lakini kuna mambo mengine bado hamjui, alafu mko nyuma kisiasa. Hapa Afrika, Tanzania iko nyuma sana kisiasa, na tunataka nyinyi pia mkuwe mbele, ndio nchi yenu pia iendelee, yani igrow. Nchi yenu iko nyuma sana. Hatutaki nchi yenu ikuwe nyuma hivyo. Tunataka nyinyi pia mkuwe mbele. Watu wa opposition wanafanya kazi nzuri sana. Tukiangalia watu wa hii chama cha CHADEMA, watu wa CHADEMA wanafanya kazi nzuri sana ukiangalia. Hata Tundu Lissu ako gerezani, Tundu Lissu ako korokoroni, lakini vile wanafanya kazi, Wanaaminika hao, wanaaminika vizuri sana. So watu wa Tanzania, mimi nawaomba kuweni nyuma ya Tundu Lissu na hao viongozi wa upinzani. Asanteni sana. Angalia hiyo clip vile huyo kiongozi wa upinzani anapiga siasa yake fresh. Angalia video next. Next.
Nimekwenda jela kumsalimu, kaniambia neno hili: hata kama wataninyonga, msiache kupigania mabadiliko katika nchi yetu, niko tayari kunyongwa. Na nawaonya, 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 sitahitaji vikao vya gizani. Wacha waninyonge kama waninyonga, mimi nimeshakufa siku nyingi. Sasa nyie watu wa Tandale, sura hii ya timu hii ya uchaguzi, kuna uchaguzi hapa? Mlifanya uchaguzi wa serikali za mtaa hapa? Walibandika watu wanavyotaka. Sasa huu uchaguzi tunasema hivi, no reforms no election. Polisi sikilizeni. Tunaposema no reforms no election, hatususi uchaguzi, hatuziri uchaguzi. Tutahamasisha watu kuelewa tunachokisema, kupinga sheria kandamizi. Tutaita maandamano makubwa ya amani katika siku zinazokuja kukataa hali hii ya kisiasa. Sasa mheshimiwa, mbona watu ni waoga? Itakuwaje? Twendeni mpaka mwisho wa mwanzo wa bahari. Tukose njia, Mungu ataonesha njia. Twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Mimi sina wasiwasi na mabadiliko ya nchi. Sina wasiwasi. Wasiwasi nilionao ni watu wakikata tamaa. Kama hatukati tamaa, hata kama tunaita mkutano, tunakutana watu 10, tunaongea, tunaelewana, twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Twendeni pole pole. Tukichoka apokee kijiti mtu mwingine akimbize nyimbo mbio. Tukichoka, hiko siku tutafika katika mafanikio. Ni heri kama uko hapa mwana CCM, ni heri ukachagua mateso pamoja na haki kuliko starehe pamoja na dhulma, kwa sababu dhulma itafika mwisho. Kazi ya kupigania haki ni kazi ya Mungu. Msichoke nyie Dar es Salaam, nyie mkiamua kesho nchi hii kubadilika, mkaingia watu 100,000 barabarani, hawa watu hawafanyi kitu chochote. Polisi nchi hii wafike 44,000 wote nchi hii wote. Ili kila polisi amkabili mtu mmoja, inatakiwa achukue polisi wote nchi nzima.
Kwa nini tukiandamana maandamano yetu hayapati heshima? Ni kwa sababu moja tu, tunaandamana wachache. Ukiweka watu 20,000 barabarani, hawa watu kesho wanaita kikao. Nakwambia.